Karibu mtu wangu wa nguvu kwenye video ya leo niweze kukupatia muda halisi ambayo process ya LMIA inaweza kuchukua hapa Canada kwa sasa kutokana na program ambayo imetolewa mwaka huu mwezi huu wa 8, inamaanisha August 2025. Serikali ya Canada pamoja na kampuni husika ambayo inahusika na mambo ya kuajiri watu imeweza kutoa muda sahihi wa process ya LMIA kutokana na kazi ambazo zinaitwa low skill job ama low wage jobs, yaani zile kazi za viwango vya chini ambazo hazihitaji elimu ya juu. Muda umetolewa sasa, kwa hivyo hautahangaika tena. Utakapofanya application yako utakuwa unajua katika muda fulani nitasubiri kuweza kupata matokeo. Lakini kama utakuwa umefanya application yako vizuri na umezingatia kila kitu ambacho nataka kukuambia, maana hizi ni taarifa mpya kutoka kwa serikali ya Canada. Stay tuned. Karibu mtu wangu wa nguvu wa Leza TV mahali popote ambapo ulipo, kama uko Kenya, Tanzania, Congo, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, Malawi, Zimbabwe, uko Asia, watu wangu wa Asia, watu wangu wa Gulf, Saudi Arabia, na wasalimu nyinyi wote. Na kama umekuwa ukitafuta kazi Canada, kama vile kazi za kawaida tu tuseme, kazi kama cleaner, warehouse, general farm work, kazi kama za hotel attendant, yani zile kazi ambazo hazihitaji maarifa makubwa ama elimu ya hali ya juu. Leo niko pamoja na wewe hapa mkononi niko na program mpya kutoka kwa serikali ya Canada ambayo imetangazwa mwezi huu, ambayo inaonyesha siku ambazo process ya LMIA job inaweza kufanya, especially kwa zile kazi za viwango vya chini. Lakini kama nilivyokuambia katika video hii pia nitakupatia tip tatu muhimu, tatu ambazo ukizingatia hizi tip tatu muhimu ndani ya hizi siku ambazo serikali imezitaja ya Canada, unaweza kupata visa application yako, unaweza kupata yani visa result yako, ukapata work permit na kila kitu kikawa sawa. Kazi yako itakuwa kutuma application, yani kufanya job application hapa Canada kupitia labda link ambazo mimi huwa nazishare kupitia YouTube channel yetu hii hapa ya Leza TV Canada, lakini labda pia unaweza kutumia application zingine kama Job Bank, Indeed, Move to Canada, Glassdoor na nyingine nyingi ambazo labda zinapatikana kwenye mitandao ambazo ni sahihi kwa kuombea kazi. Siku zote napenda kutoa onyo, epuka matapeli. Matapeli wako wengi sana kwenye mitandao yote ya kuombea kazi Canada. Lakini kama mtu ambaye niko miongoni mwa watu ambao nasomea elimu ya kujua jinsi ya kuomba kazi Canada, huwa natoa ushauri kwa watu ambao ni wa East Africa, Waswahili wenzangu, epukeni matapeli, wako wengi sana ambao wanaweza kukupatia ofa ya kazi, mwisho wa siku wakakuomba utume pesa. Kumbuka, hakuna pesa yoyote ambayo inahitajika ili kupata kazi Canada. Labda uwe na agent ambaye atakusaidia, na agent hawezi kukusaidia kupata kazi Canada. Agent anaweza kukusaidia kupata visa ambayo ni ya kawaida, ambayo maybe ni visitor visa ama visa ya masomo, anaweza kukusaidia. Lakini visa ya kazi haitolewi kwa watu binafsi, inatolewa na makampuni husika. Ndio maana unatakiwa kunisikiza kwa makini niweze kukuelekeza jinsi unaweza kupata hii visa. Kama nilivyosema katika video hii nakupatia siku ambazo serikali imezitenga sasa ambazo mtu anaweza kupata visa hapa Canada, visa ya kazi kutokea program ya LMIA ambayo ni Labour Market Impact Assessment ambayo imetolewa na serikali ya Canada mwaka huu wa 2025 mwezi huu wa August. Lakini nikakuahidi ya kuwa nitakupatia tip tatu muhimu, tatu peke yake, ambazo ukizizingatia unaweza kupata nafasi ya kuja kufanya kazi Canada kabla mwaka huu wa 2025 haujakamilika. Twende kazi. Katika maelezo ambayo niko nayo hapa mkononi kwa sasa, official average processing time ya maombi ya LMIA ama low skill job ama low wage ni siku 41 peke yake, yani 41 days. Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wananiuliza sana, wananiambia kaka, tutafanyaje? Tutasubiri mpaka lini? Nimeshafanya maombi, wiki imeisha, wiki mbili zimeisha, wiki tatu zimeisha. Je, nitapataje majibu? Siku gani majibu yangu ya kazi yatakuja? Kwa hivyo malalamiko yamekuwa mengi, maswali yakawa mengi Nikawa siwezi kuwapatia majibu kwa sababu nyumaye kweli vitu vilikuwa vinachukua muda mrefu sana. Lakini kwa sasa serikali imepunguza hadi siku 41, yani 41 business days, utakuwa tayari umeshapata majibu. Lakini kuna kitu cha kuzingatia, ndio maana nakwambia ukuwe makini, unisikilize vizuri sana, na ukiwa na swali uniandikie kupitia comment section, nitakujibu. Hizi 41 days ambazo serikali imezitoa ili kufanya processing ya LMIA jobs ina mambo mengi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Kwa hivyo hii ni kwa maombi yaliyokamilika peke yake, yaani document zote ziko sahihi, hakuna errors na employer amefuata process yote ya employment. Unaelewa? Yaani kwa hii 41 days ukifanya vitu vyako vibaya, bado 41 days inaweza kuwa hazitakusaidia chochote. Lakini kama utazingatia kila kitu vizuri, documentation zako zikuwe sawa, hakikisha CV yako ni nzuri, cover letter ni nzuri, umepangilia document zako vizuri jinsi huwa nakuelekeza, ndani ya 41 days unaweza kuwa umepata tayari majibu ya kazi ambayo unaitaka. Niko barabarani, niko mtaani, kwa hivyo usijali kelele, focus na mimi. So tunavyoangalia sasa katika hatua nyingine, ground reality. 41 days nimekwambia ni za serikali, lakini kwa ground pia reality ambayo inaweza patikana kwa ground, na nitakwambia inatokana na nini. Saa zingine in reality kunaweza kuwa na delay kidogo ya processing ya visa ama ya LMIA, inaweza kuenda mpaka miezi 2 mpaka miezi 6. Kwa nini inatokea hivyo? Inategemea kama job application yako iko included pamoja na PR, yani ile permanent resident. Yani umeomba kazi lakini pia unataka uraia wa kudumu Canada. Maana uraia wa kudumu ni process ndefu kidogo ambayo inahitaji uchunguzi mrefu, mambo ya familia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo inaweza kucheleweshwa kidogo. So, hizi ni taarifa kutoka kwa serikali jinsi wamesema. Lakini kama ni simple job application ambao umeifanya vizuri bila wasiwasi yoyote, only 41 days, yani siku 41 za kazi, ndio inaitwa kwa Kiingereza 41 business days, utakuwa tayari umepata majibu mahali popote ambapo ulipo East Africa. Hii ni kwa sababu ya watu wa East Africa. Kama kwenye maombi yako ya kazi ulijumlisha pia maombi ya PR, yani permanent resident, hiyo ndio inaweza kukuchukua mpaka miezi 2 hadi miezi 6. Itabidi umekuwa mpole kidogo. Lakini pia kuna uwezekano ile 41 days ikachelewa kidogo. Sababu inaweza kufanya ikachelewa labda ikafika hata miezi 2. Ni sababu namba moja inaweza kuwa backlog ya application. Application inaweza kuwa ziko mingi, so zinachakatuliwa polepole, yani kuna ile processing ambayo itakuwa inaenda taratibu hadi wazimalize. Lakini nyingine inaweza kutokana na makosa kwenye form au missing of documentation, yani unaweza kuna document ambazo unaweza kuwa umekosa kuziweka afu kwa bahati mbaya zikachelewesha process, wakakwambia, "No, tuliangalia faili yako tumekuta kuna miss document fulani, haujatuma labda document ya shule, labda hujatuma document ya matibabu, ama labda hujatumana document fulani." Inaweza ikachelewesha pia ikaleta delay. Hiyo inaweza kuwa sababu nyingine. Lakini pia employer asiye na uzoefu kwenye LMIA. Kuna employers wengine ambao wanakurupuka tu, wanataka kuleta mtu kutoka Afrika, lakini labda hawajaelewa mambo zaidi kuhusu LMIA. Huyu pia naye anaweza kukucheleweshea process, maana yeye atafanya upande wake, afu serikali pia ya Canada, idara ya uhamiaji ambao ni immigration, pia nao watafanya upande wao. So huyu anaweza kuwa amefanya vitu vyake vibaya vikasababisha hata wewe ile process yako ikaenda kama imechelewa. So hiyo ni sababu moja, lakini usijali kwa sababu nimekwambia mwisho nitakupatia tip tatu muhimu zitakazokusaidia jinsi ya kupata nafasi ya kuja Canada haraka. Aha, vikwazo vya location, yani kuna sehemu hapa Canada zimewekewa restriction ya application ya kazi. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa umeomba kazi kutokana na province ama maeneo ama town ambazo saizi ziko kwa restriction, yani zimesimamishwa kuleta watu kutoka nje waje wafanye kazi. So hiyo pia inaweza kuchangia kuwa na delay kwenye application yako. Hivyo basi inatakiwa uelewe hiyo maeneo. Kama hivi taarifa inasema hivi, miji yenye employment rate ambayo iko 6% low wage LMIA hazichakatwi kabisa kwenye maeneo hayo. Yaani kama hizo province ama town Unemployment rate yao iko chini ya 6%, hapo hakuna uchakataji wowote wa LMIA. Kwa hivyo hata ukiomba kazi hapo utakuwa umefanya kazi bure sana. Nitakuja kuwatajia hizo nafasi kwenye video itakayofuata ili muweze kujua jinsi ya kuhepa usifanye application kwenye hiyo miji ambayo imewekewa restriction. Hiyo itakusaidia sana. Kwa hivyo zile tip tatu ambazo nilikwambia nitakupatia ili ziweze kukusaidia kuweza kufanya application yako iwe rahisi na isichelewe, lakini pia njia yoyote ambayo inaweza kukusaidia wewe kuja Canada. Namba moja ambayo nitakwambia, hakikisha document zako na za employer zimekamilika kabisa. Yaani make sure wewe documentation zako umezipanga vizuri, kuanzia CV, cover letter, kama ni mambo ya shule, mambo ya afya, ama cheti chochote ambacho unahisi kinaweza kukusaidia kwenye application ya kazi kipo tayari, afu ufanye application yako. Lakini pia mwajiri wako, employer, pia naye awe amezingatia naye sheria ya uajiri hapa Canada, aweze kupata sheria vizuri. Pia hiyo inaweza kukusaidia kupata nafasi ya kazi bila wasiwasi yoyote. Tipu nyingine, jaribu negotiation ya mshahara ili kuingia high wage stream. Hii hupunguza vikwazo na mara nyingi hupunguza delay. Unapofanya application ya kazi, ukipata nafasi ya kuongea na yule hiring manager siku ile unafanya interview na yeye, jaribu kufanya negotiation ya mshahara. Usikubali tu mshahara ambao ameweka pale, kama ni $15 per hour, usikubaliane nao. Unaweza kuambia, je, kiwango cha pesa kinaweza ongezeka hadi pesa fulani, labda dola 20 kwa saa ama 19 kwa saa. Hii itakusaidia, maana hizi kazi ambazo ni za high wage hazina delay ama siku zao za kufanya application hazifiki kule kwenye 40, kwenye 41, ziko chini sana, ziko kwenye siku kama 30 ama 20, na wao tayari ndani hata ya siku 14, wiki 2, hawa watu ambao wanafanya application kwa high wage. Ndio maana nimekutajia hizi kazi zetu za chini kama cleaner, dishwasher, farm work, hotel attendant, bar attendant, vitu kama hizo, yani zile kazi zenye hazihitaji masomo ndio zinachukua hadi siku 41. Lakini kazi kama za daktari, wale watu wa engineers, watu ambao ni high wage, mishahara mikubwa mikubwa, zinaenda haraka. Kwa hivyo we pia tip muhimu, negotiate mshahara wako upande pande juu kidogo. The more mshahara unapanda juu, the more pia unakurahisishia siku za kuweza kusubiri, processing time yako inaweza kushuka kidogo na ikakusaidia sana. Tip ya mwisho na ya tatu, jaribu alternative pathway, yani angalia program zingine ambazo zinaweza kukuleta Canada. Usitegemee LMIA peke yake. Siku zote nimesema LMIA ni kipengele kigumu sana, japokuwa kinaleta watu wengi sana Canada, lakini inahitaji uvumilivu, moyo na uweze kuwa mtu ambaye uko na focus. Ukiwa mtu wa kukata tamaa, unaweza kukata tamaa njiani. Nadhani hata wengi ukiangalia comment ambazo wanaandika nyingine zinakuwa kama wanaanza kukata tamaa, lakini acha nikwambie kitu kimoja, tumia program zingine kama vile Provincial Nominees Program ambayo ni PNP, nadhani nishaizungumzia sana kwenye video zetu. Tumia program ya Atlantic Immigration Program. Hii ilikuwa pilot hii Atlantic Immigration Pilot. Sasa hivi ni program ambayo inafanya kazi vizuri. Nadhani tayari kuna kazi ambazo nilizitangaza kutoka kwa wale designated employers na zimesaidia baadhi ya watu kupata nafasi ya kazi hapa Canada. Nadhani tuko na ushahidi, nilishawapostia maushahidi nyingi sana kwenye video zilizopita nikiwaonyesha watu ambao walipata nafasi kupitia hizi, na sitaacha kuzileta. Next, hata nikileta video ambayo iko na link za kazi itakuwa kutoka hii AIP ambayo ni Atlantic Immigration Program. Lakini pia jaribu work permit ambazo hazihitaji LMIA. Hiyo itakusaidia sana mtu wangu wa nguvu kuweza kupata nafasi ya kazi. Using'ang'anie tu program zenye zinahitaji LMIA, kwa maana hii program ya Provincial Nominees Program PNP haihitaji LMIA. Program ya Atlantic Immigration Program AIP haihitaji LMIA, Kwa sababu hizi ni designated employer, ni employers ama waajiri ambao tayari wanajulikana kwa serikali kwamba wanaweza kuleta watu hapa Canada. Ndio maana kwenye video ambayo nilipost kwenye channel yetu ya Leza Family, mliniona kwenye kikao na watu wa restaurant kubwa ya Tim Hortons. Tim Hortons wale wanatoa nafasi kubwa sana. Nina mambo mengi moyoni ambayo nimewawekea, najaribu yaive kwanza, bado ni mabichi, yakiiva nitawaletea kwenye sahani ya jamii Leza TV Canada, tuweze kuyakula pamoja, tuweze kuangalia kile ambacho kimetoka kule. Kwa hivyo kwa kifupi, nikikupatia tu ufupi wa video hii, kitu ambacho nilikuwa nataka kuelezea ni kwamba official processing time ya LMIA ambayo imetolewa na serikali ya Canada mwaka huu wa 2025 mwezi huu wa August ni 41 business days, ambayo ni sawa na miezi miwili. 41 business days ambayo inalingana kama na miezi miwili. Kwa hivyo unapofanya application, uendelea kufanya application kia ile ulianza nayo ikiwa inasonga songa mbele, unafanya nyingine, usifanye moja peke yake, haitakusaidia. Unaweza kufanya nyingi zaidi. Kadri unavyofanya nyingi zaidi ndivyo unavyoongeza chances zako za kuweza kupata kazi Canada. Lakini pia kwa wale ambao wanatafuta permanent resident pamoja na kazi kwa pamoja, wao inaweza enda mpaka miezi miwili, 6 mpaka 10 wakiwa process yao ikiwa inaendelea. Kwa hivyo hiyo inachukua muda sana. Lakini pia nilikuzungumzia kuhusu vikwazo vya location ambazo zimezuiwa kabisa kuleta watu ambao wanafanya kazi za low wage LMIA, yani zile kazi za chini. Kuna province ambazo zimekataliwa, na hiyo ni town kubwa kubwa kama Montreal, Toronto. Huko wamekataa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wako pale tayari ndani ya Toronto hawana kazi. So hizi kazi za chini chini wapewe kwanza wao, wasilete watu kutoka nje waje wafanye, wakati kuna town kubwa. Unajua kwenye town kubwa kweli kuna watu wengi ambao hawana kazi, so wale wapewe kwanza, wakijaa wale ndio walete watu wengine kutoka nje. Lakini sasa mimi sitangazagi za Toronto, sidhani nishai kutangazia hata siku moja kazi ya Toronto ama ya Montreal. Kazi zangu nazitangaza nje kule New Brunswick, Saskatchewan, Nova Scotia, Newfoundland, Prince Edward, huko ndio natafuta, Manitoba na kwingine natafuta katika sehemu mbalimbali za nje kabisa ya mbali kidogo, ili uweze kuwa na chances kubwa za kupata kazi. Lakini pia nikasema tumia tip muhimu ambazo zitakusaidia kupata kazi Canada. Make sure documents zako ziko vizuri. Lakini pia mwisho nimalizie kwa kusema epuka matapeli. Matapeli ni wabaya sana, wanaweza kukuumiza kwa kukula pesa zako na hawatakusaidia chochote. Hivyo basi, mtu wangu wa nguvu, zingatia hilo, na yeyote atakayekuitisha pesa kwa jina langu mimi, mwambie ni uongo, kwa sababu mimi nafanya kila kitu free of charge. Watu wengi sana wameniomba wanipatie pesa niweze kuwasaidia kwa njia ambayo labda naweza, lakini niliwaambia sichukui pesa, nasaidia watu wote ambao wanatazama chaneli yetu ya Leza TV. Kwanza niseme asante sana kwa nyie ambao wameendelea kuniamini na kuamini Leza TV. Kwa maana hii sasa tuko zaidi ya watu 20,000 ambao ni waaminifu subscribers wa Leza TV. Tumefika 20,000. It's a good milestone ambao tumefika pamoja na nyinyi, na ni uaminifu ambao mmekuwa nao kwangu na kutokana na kazi nzuri ambayo nazidi kuwapatia kila siku. Kwa hivyo mtu wangu wa nguvu, nakutakia kila laheri. Kila siku nasema moyo wangu uko msafi sana kukupokea Canada. Natumai ya kuwa labda kabla ya mwaka huu nitaendelea kupokea baadhi ya watu, kwa sababu kuna wale ambao tayari nimeshawapokea. Kwa sababu za kiusalama walisema nisiwaweke kwenye kamera, lakini kuna baadhi ambao nimeshare hata message zao, lakini very soon kuna wengine pia nitawashare by force, hata kama watakataa watajipata tu nimeshaweka kwenye kamera ya Leza TV. Hivyo mtu wangu wa nguvu, kama video ambazo nimezifanya mwanzoni nikionyesha jinsi ya kutengeneza CV, maana hiyo ndio video ambayo lazima niitangaze sana, kwa sababu hiyo ndio itakufanya uweze kupata kazi Canada. Kama ilikupita mtu wangu wa nguvu, video ambayo ilionyesha jinsi ya kutengeneza CV ya kisasa ambayo inakidhi mahitaji yote ya Canada, unaweza kuitazama kupitia skrini ya kwako hii hapa hivi, ina pop kwenye skrini yako maeneo ya hapa, uweze kuitazama, itakusaidia zaidi. Stay blessed, stay tuned. Mtu wangu wa nguvu wa Leza TV, tunapotegea kazi mpya zinazokuja very soon. Nikirudi hapa na kuja na link za AIP Atlantic Immigration Program. Peace.